Familia moja katika eneo la Lurambi, kaunti hiyo ya Kakamega, inataka msaada wa kifedha kutoka kwa Wakenya wa heri njema kuwawezesha kuchangisha shilingi milioni 5 ili mtoto wao mwenye umri wa miaka 11 afanyiwe upasuaji ili awekwe uboho wa mfupa. Bradley Oluoch anaugua saratani ya damu na anatarajiwa kufanyiwa upasuaji huo nchini India katika muda wa miezi 2 ijayo. Opicho Chemtai na mengi zaidi.
Ni katika viungani mwa mji wa Kakamega tunakutana na familia yenye matumaini kwa mtoto wao anayeugua. Bradley Oluoch ambaye ni kijana wa miaka 11 aligunduliwa kuugua saratani ya damu na hangeweza kwenda shuleni kwa muda wa mwaka mmoja sasa.
Amekuwa affected manake last year yote hajaenda shule na chemotherapy ni ngumu kwa mtoto.
Wote Moi Referral ambao wametusaidia sana mpaka wamedhibiti damu ambayo ilikuwa inakwisha kwa mtoto, sasa haiishi, bado imesimama.
Familia hiyo imesema imelazimishwa kifedha kutokana na gharama ya matibabu katika hospitali mbalimbali zikiwa ni pamoja na hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi, lakini bado mtoto huyo hajapata matibabu yanayostahili.
Akaendelea na chemotherapy treatment ya kansa yote. Tumeenda 1 year. So kufika hapo hiyo katikati tukirudi wakatuambia wamemanage imewashinda. The only solution tuende India.
Familia hiyo sasa inatoa wito kwa serikali na Wakenya wenye heri njema kuisaidia kuchangisha shilingi milioni 5 ili kumwezesha mtoto huyo kufanyiwa upasuaji wa kuwekwa ubongo wa mifupa nchini India katika muda wa miezi 2 ijayo.
Matibabu haya ambayo yanatakikana, pesa hizo ni nyingi, na viongozi hao wakiingia ndani ya hiyo na watupatie msaada, then mtoto atatibiwa. Hiyo muda hii ambayo inatakana mtoto atibiwe ni mfupi sana, miezi 2 si mingi, na wanasema ikipita hapo then mwili yake, maisha yake itakuwa hatarini, kwa sababu hiyo nini itaanza kudevelop na inaweza kuleta shida ya kupoteza maisha yake.
Mtu yote anisaidie to pull up maisha ya mtoto irudi normal, because 5 million hatuwezi.
Unaweza kutuma mchango wako kupitia nambari ya M-Pesa Paybill 8050477, akaunti kwa jina Obash.